Habari yako mwana SnS, karibu tena Simulizi na Sauti. Mimi ni Ali Masubi na leo tunaenda huko nchini Urusi ambapo moja ya shambulizi kubwa sana kuwahi kufanyika ndani ya ardhi ya Urusi limeweza kufanyika. Maswali yamekuwa ni mengi sana, simu zimekuwa ni nyingi sana, na shambulizi hili linadaiwa ama linasemwa kupangwa na kufanyika mnamo tarehe 23 hadi tarehe 24 Mei 2024. Limekuwa ni shambulizi ambalo ni kubwa sana na wengi wameliita kama Modern Pearl Harbor of Russia, yani shambulizi ambalo limefanana na lile la Pearl Harbor ambalo Marekani alikuwa anafanyiwa, meli zake zilikuwa zinashambuliwa na Japani wakati vita vya pili vya dunia vinakaribia kuisha, na mpaka likamlazimu Marekani kuweza kutumia yale mabomu ya nyuklia. Kwa upande wa Urusi, wao wenyewe shambulizi hili limeweza kulenga viwanja mbalimbali vya ndege zake za kimkakati, zile ndege nzito, ndege ambazo zina uwezo wa kubeba mabomu mazito, yani yale ya kimkakati tunaita strategic bombers, ambapo zinakamilisha ule ambao tunauita kama the nuclear triad ama utatu wa maangamizi ya nyuklia, ambapo nimewahi kuzielezea kiundani, makala ipo hapa hapa Simulizi na Sauti. Sasa mashambulizi haya yamefahamika kwa jina la Operation Spider Web, ambapo yaliendeshwa na vikosi vya ulinzi vya Ukraine SBU, na inasema kwamba baadhi ya narrations zinasema kwamba waliweza kutumia ndege za rubani yapata 300. Inasema kwamba waliweza kulenga maeneo mbalimbali muhimu ya kijeshi kama hayo ambayo nimeyasema. Kwa hiyo sasa, kwanza hapo inabidi kufahamu kwamba shambulizi hili ni shambulizi ambalo limeandaliwa kwa muda mrefu sana na limepikwa kwa muda mrefu sana mpaka kuweza kufanyika na kuwa na matokeo kama haya ambayo tumeyaona. Na picha ambazo zinaonekana ni picha ambazo zilipigwa na wenyewe wa Ukraine ambazo zimesambaa kwenye vyombo vingi vya habari, ambazo picha hizo ndo zimekuwa zinaonyesha namna ambavyo ile ndege ilikopo ama zile drones zilikuwa zinashambulia, moshi mwingi ukiruka. Lakini ndani ya Urusi, Warusi wenyewe wamejaribu kucontain na kuzuia taarifa nyingi, taarifa za habari zisiweze kusambaa, nadhani ni kuzuia taharuki. Lakini pia picha za satellite mbalimbali zimeonyesha na kuonesha hasara kubwa ambayo imeweza kusababishwa, yani hasara kubwa, ndege mbalimbali zikiwa zimeweza kuharibika. Ukraine wanadai kwamba zimeweza kuharibika ndege zaidi ya 40, lakini pia kuna maandiko kutoka nchini Marekani wenyewe wanasema ni ndege 20. Kwa hiyo inawezekana Ukraine alizidisha idadi, lakini pia Warusi wenyewe bado hawajasema. Wao wanasema tu waliweza kukabiliana na drone zaidi ya 300, lakini pia Ukraine wao wanasema kwamba kuna ndege zilikopo 117. Kwa hiyo kumekuwa kuna mapishano ya hizi taarifa. Sasa kwanza tuangalie maeneo ambayo yalilengwa. Maeneo ama unaweza kusema shabaha kuu ya operation hii ilikuwa ni kushambulia miundombinu ya anga inayohifadhi na kuendesha mabomu ya kimkakati ya nyuklia ya Urusi, ikiwa ni sehemu ya juhudi za Ukraine kudhoofisha uwezo wa Urusi wa mashambulizi ya mbali. Maeneo yaliyolengwa kwanza kabisa ni Murmansk huko kaskazini mwa Urusi, na unaweza ukaona hili ndo limetushtua. Murmansk ipo umbali wa zaidi ya kilomita 4000 kutokea uwanja wa kivita. Kwa hiyo sasa kilomita 4000 huu ni umbali mkubwa sana. Hata nchi yetu ukisema utokee mwanzo wa nchi kule kaskazini Arusha mpaka ufike mwisho kule ambako mpakani, bado utakuwa haujafikia kabisa hizi kilomita. Ni kilomita nyingi sana, labda uende na kurudi. Ndio maana Urusi tunasema ni taifa ambalo ni kubwa. Kwa hiyo kwa kuweka ndege zake huku, Urusi ilikuwa ina uhakika kwamba ndege zake ziko sehemu salama, na ndio maana mwanzo wakati Ukraine ilipopewa tu silaha za masafa marefu, wakati anaanza mashambulizi na hizo silaha alipopewa na Marekani kama vile HIMARS, alijaribu kusogeza mbali kabisa hizo ndege zake za kimkakati kwa sababu ni asset ya muhimu sana. Unaweza kusema moja ya asset za muhimu Urusi waliokuwa nazo ni hizi, na hizi ndizo zimelengwa. Lakini pia sehemu nyingine ambayo ililengwa ni Engels Air Base ambayo iko huko katika mkoa wa Saratov nchini Urusi. Lakini pia uwanja mwingine ambao ulilengwa ni huko Mozdok, ambapo ni Northern Ossetia, lakini pia Kipelovo karibu na Volgograd. Lakini pia Sehemu nyingine ambayo ilengwa ni huko Ryazan katika mkoa wa ni huko katika mkoa wa Ryazan, ambako huko kulikuwa kuna ndege kama vile Tu-95 na Tu-22M3. Katika maeneo haya mashambulizi yalikithiri ama yanasemwa yalienda usiku kucha, huku yakihusisha drone ndogo na kubwa zenye uwezo wa kuingia ndani bila kugundulika kwa urahisi na kwa wakati mmoja. Sasa tuangalie uratibu wa kipekee wa operation hii na ndio maana operation hii kutokana na namna ilivyokuwa complex na kuhusisha vitu vingi ama kuhusisha maeneo mengi, kada nyingi, ndio maana imeitwa Operation Spider Web. Ripoti zinaonyesha kuwa mashambulizi haya yalihusisha uratibu wa hali ya juu wa drones ambazo zilizinduliwa kutokea maeneo tofauti ya Ukraine zikiwa zimefungwa katika makontena ya mbao yanayobebeka. Makontena haya ni kama yale makontena ambayo yanatumika kwenye ujenzi. Unakuta site ya ujenzi afu unakuta kontena, ndio makontena hayo ambapo yalisajiliwa kwa namba za raia wa kawaida wa Urusi ambao wako wanafahamika wanaishi Urusi. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa ni kigumu sana na unaweza kuona ni Ukraine amefanikishaje. Kwa hiyo kwenye vituo vyote vya ukaguzi aliweza kupita na kuonesha hayana shida yoyote tu kama kawaida, makontena ya kawaida ambayo yanakuwa yana ujenzi. Na aliweza inasemekana kulikuwa kuna maroli 6 mpaka 8 na kila roli lilihusishwa na operesheni ya tofauti, likiwa lina jukumu maalumu ya kutengeneza wavu ule wa mashambulizi, yani spider web. Na haya makontena yalikuwa yana uwezo wa kufunguka kwa juu remotely, kutokea mbali yakafunguka kwa juu, na baada ya hapo drones ziliweza kutoka. Na drone ambazo zilikuwa zikishatoka sasa, kila drone ilikuwa ina marubani wake, na kulikuwa kuna application maalum ambayo ni wanasema kama open source program ambayo rubani angeweza kuitumia kuongoza hizo drone. Sasa orodha za bomba za mandege za kibomu ambazo zimelengwa na pengine inawezekana zimeteketezwa, kulikopo kuna Tu Tupolev, Tu-95 Bear. Hii ni ndege ambayo tunasema ni ndege kongwe sana za Warusi hizi tangu enzi za Usovieti, na zinajulikana kama Turboprop kutokana na nature engine yake. Kwa hiyo ni Turboprop Strategic Bombers. Lakini pia hizo ndege zinabeba silaha ya makombora ya masafa marefu kama vile KH Kinzhal 55 na KH Kinzhal 101. Umbali wa kuruka inaweza ikaruka kilomita 15,000. Kwa hiyo ni bara hadi bara kwa kasi ya kilomita 920 kwa lisaa. Hizi ni ndege za zamani lakini bado zinatumika kwa mabomu ya kimkakati. Lakini pia kuna Tu-22M3 Backfire. Hizi ni ndege ambazo ni aina zile ya ndege tunasema ni supersonic medium range, na zenyewe pia ni bomba, lakini pia zinabeba silaha kama vile KH-22 na KH-47M2 Kinzhal. Kasi yake ni Mach 1.88, yani mara mbili ya kasi ya sauti, yani takribani mara mbili ya kasi ya sauti. Umbali wake inaweza ikaenda umbali zaidi ya kilomita 2400 plus, kwa hiyo unaweza, ndio maana imeitwa medium range. Ndege hii ni maksusi au maalum kwa kutumika kwa mashambulizi ya dhidi ya meli pamoja na mashambulizi ya shabaha zilizopo ardhini. Lakini pia kuna ndege ya Tupolev Tu-160 Blackjack. Hii ni aina ya ndege ambayo ni supersonic ya strategic bomber, yani ndege ambayo ina kasi ya supersonic ya kimkakati. Lakini ndege hii pia inabeba silaha na yenyewe kama KH-55 na KH-15 ikiwa ina kasi ya Mach ama ikiwa ina kasi ya Mach 2.5, yani mara mbili ya kasi ya sauti. Inaweza ikaenda umbali wa bara hadi bara kilomita zaidi ya 12,000. Lakini pia ndege hii tunasema ni ndege nzito zaidi ya kivita duniani. Hamna ndege kama hii, inasukumwa na injini 4. Lakini pia ndege nyingine inayosemwa ilikuwepo katika, inawezekana ilikuwepo katika, imedhurika na imeshambuliwa katika vituo hivyo ni ndege ya Beriev A-50 Mainstay, ambayo hii ni ndege inajulikana kama Airborne Early Warning and Control, ambazo ni jamii ya ndege za kutoa tahadhari ya mapema pamoja na uongozwaji kwa kutumia mifumo mbalimbali ya rada, inaweza ikaongoza ndege nyingine. Kwa hiyo ndege hizi ndo zile zinajulikana kama AWACS, na kazi yake ni upelelezi kama nilivyosema wa hewa na kuweza kuratibu mashambulizi.
Rada yake inaweza ikafika hadi kilomita 650. Unaweza ukaona ina uwezo mkubwa kiasi gani wa rada. Hizi ndege ndio tunasema ni moyo wa upelelezi na mawasiliano ya Urusi angani. Kwa hiyo ni madhara makubwa sana. Kwa hiyo na tunasema kwamba hili ni pigo la kimkakati kwa Urusi, na wengine wameenda mbali wakasema kwamba hii ni the largest single day loss of Russian strategic nuclear bombers in modern history, kwamba hii ndiyo imekopo ni upotevu mkubwa sana wa siku moja, yani sio vitani, sio wapi, haijawahi kutokea Urusi kuweza kupoteza ndege zake ama bomba zake za kimkakati zenye uwezo wa nyuklia ndani ya siku moja katika historia ya hivi karibuni, haikuwahi kutokea. Na inasema kwamba Urusi ana takribani ya ndege 80, fleet yake ile strategic bomber fleet 80, na katika hizo ndege sasa 80 ndio anasema kwamba amepoteza takribani robo kwa mujibu wa CNN. Kama nilivyosema mwanzo, Ukraine wenyewe wanasema amepoteza ndege 40. Kwa hiyo Marekani wao wana narration yao ambayo kidogo inatofautiana na ya Ukraine, pengine Ukraine wamezidi, ila Warusi wenyewe hamna walichosema. Inasema kwamba kuna takribani ya vifo 12 mpaka 20 pamoja na marubani pamoja na mafundi ambao walikuwa maeneo yale hawakuelewa kilichokuwa kinaendelea. Lakini pia kumekuwa kuna majeruhi wanasema ni zaidi ya 30. Lakini pia uharibifu ndio huo, kumekuwa pia maghala ya silaha yameharibiwa, kwa sababu panapokuwa watu wanaweza wakaangalia ndege tu zilizodhurika, lakini kulikuwa kuna maghala ambayo yapo karibu ama yanakuwa yapo hapo katika uwanja wa ndege ambayo yanakuwa na silaha mbalimbali kama hizo Kinzhal na silaha nyingine ambazo zinakuwa tayari zinaweza zikapachikwa kwa wakati wa mission, zikapachikwa kwenye ndege na ndege ikaenda kushambulia. Kwa hiyo hizi nazo inawezekana zimedhurika. Vituo vya kujazia mafuta, kwa kama vituo vya kujazia mafuta vinakuwa vimedhurika, hata kama zile ndege unakuwa hujaidhuru, tayari unakuwa umeshaharibu mfumo mzima wa urukaji na utuaji wa ndege. Ndege zitaondokaje kama vituo vya mafuta vya pale uwanjani, uwanja ule wa ndege vinakuwa vimedhurika? Lakini pia na mahanga. Mahanga yalikuwa yanalengwa kwa sababu chini ya mahanga huwa kunakuwa kuna ndege ambazo zinakuwa zipo. Mahanga hii inakuwa ni vituo maalum vile vinakuwa uwanja wa ndege kwa ajili ya kuhifadhi ndege hapo, kufanya service mbalimbali, ule urekebishaji wa ndege mbalimbali za kivita. Kwa hiyo Urusi wenyewe wamekaa kimya, waliweza kukaa kimya kwa siku mbili kabla ya kutangaza mashambulizi mapya nchini Ukraine, hasa katika maeneo ya Sumy na Kharkiv. Pengine ni kama kisasi, lakini labda kutakuwa kuna kisasi kikubwa. Ikumbuke kwamba mazungumzo yaliyopangwa kufanyika tarehe 26 Mei nchini Uturuki kati ya maafisa wa ngazi ya juu wa Ukraine ambao tunajua yalikuwa yafanyike Jumatatu, lakini ghafla yakawa ndo haya mashambulizi yamefanyika nchini Urusi. Mazungumzo haya yalifutwa dakika za mwisho baada ya mashambulizi haya makubwa, na vyanzo vya kidiplomasia vimeonyesha kuwa Urusi ilishtushwa na uratibu wa mashambulizi na kudhani kwamba Ukraine imepata msaada wa kiintelijensia wa NATO. Kwa hiyo hii, kama mimi mchambuzi na wachambuzi wengine tunaelewa kabisa Ukraine peke yake hawezi. Na kwa hiyo lazima kuna msaada mkubwa sana kutoka kwa Marekani, CIA, lakini pia mbali na Marekani, kwa sababu NATO ule ni mwamvuli tu ambao Marekani anatumia, na wenyewe Marekani kupitia na pamoja na Uingereza, lakini pia msemaji wa Pentagon amesema kwamba, na nukuu, kwamba Ukraine has the right to defend itself preemptively against strategic threats, kwamba Ukraine ana haki ya kujilinda mwenyewe kabla, yani kwa mashambulizi ya kabla dhidi ya matishio yote ya kimkakati. Kwa hiyo alichokifanya Ukraine ni zile tunazoita preemptive strike, kwamba unashambulia kitu ambacho kingekushambulia wewe ama tishio ambalo lingekushambulia wewe kabla halijakudhuru. Kwa hiyo wao wanasema kwamba hiyo ni haki ya Ukraine. Wachambuzi mbalimbali wanasema kwamba mashambulizi haya ni kama salamu mpya ya sura ya vita, ambapo drone ndogo tu inaweza kugharimu dola 20,000 inaweza kuangusha ndege ya mamilioni ya dola. Wameenda mbali wachambuzi mbalimbali na wanasema kwamba tumeona Marekani na wengine wana estimate kwamba Urusi inaweza ikawa imepata hasara kwa shambulizi hili ya dola zaidi ya bilioni 7 mpaka 10, yani ukijumlisha.
Sasa nataka pia tuone ule umbali ili watu waone kutoa vituo mbali hivi vya anga kutokea katika umbali ule wa kivita, ili waweze kuona kwamba ni haikuwa rahisi hizi drone kuweza tu kutembezwa, yani itoke Ukraine inatembea bila kudhuriwa na Urusi. Kwa hiyo lazima ilikuwa ni operation ambayo imetokea ndani ya ardhi ya Urusi, na ndio maana hizi drone zikahusika. Kuna hiki kituo cha Engels Air Base ambacho kiko kwenye mkoa wa Saratov. Hiki kiko kilomita 600 kutokea katika uwanja wa kivita. Kuna hii Mozdok Air Base ambayo iko North Ossetia, hii ni kilomita 1200 kutokea katika uwanja wa kivita. Kuna Kipolovo Air Base ambayo iko Volgograd, hii nayo ni kilomita 1200. Kuna Murmansk Airport ambayo inakuwa iko karibu kule na Arctic Circle kule, ambayo hii ni zaidi ya kilomita 4000 kutokea katika uwanja wa kivita. Lakini pia kuna Shaikovka Air Base ambayo hii inakuwa iko katika mkoa wa Kaluga, ambayo inasemwa ni zaidi ya kilomita 450 kutoka katika uwanja wa kivita. Lakini pia kuna kituo cha Ryazan ambako hiki kinasema kiko zaidi ya kilomita 500 kutoka katika uwanja wa kivita. Sasa kwa kuzingatia umbali huu unaweza ukaona kwamba drone hizi zilikuwa zinahitaji uratibu wa hali ya juu sana, na nyingi zinasema kwamba zilikuwa zina low speed na low signature, kwa hiyo ni ngumu kutambuliwa na rada urahisi, na zililenga kuingia kwa wingi kama hiyo tunasema kuingia kwa wingi kama mawimbi, na kuzidi ule uwezo wa Urusi wa mifumo ya Urusi ya kujilinda, kwa sababu katika hivi vituo vya uwanja wa ndege sio kama kulikuwa mna mifumo ya ulinzi kama vile Patriot na nini, lakini ni mifumo hii ilikuwa ipo, sema haiko. Kwa mfano Murmansk iko mbali sana, kwa hiyo Urusi hakuwahi kufikiria kwamba wanaweza Ukraine ndio anaweza kahusika kushambulia kutoka umbali wote ule. Na hii Murmansk ni kambi ya kimkakati ya Urusi kwa ajili ya matishio ya NATO, hata ikitokea vita ni air base ambayo imekaa kimkakati, ni ya kaskazini na uwezo wa kusupply ndege za kivita kwa ajili ya kupambana vita kama inatokea na NATO, Uingereza, Marekani kutokea pale. Lakini kuona kama imelengwa, ndio maana Urusi wameshtuka sana. Sasa Ukraine asingeweza mwenyewe, ndio maana kuna wasiwasi wa kuona kwamba kuna msaada mkubwa wa Marekani. Lakini tu ifahamike kwamba ndege hizi ambazo zimeweza kushambuliwa, kwa ukiongelea kambi ya Murmansk, ni kambi ambayo Urusi kama Urusi walikuwepo hawajaiwekea ulinzi mkubwa. Kweli kuna ule ulinzi wa kawaida tu kama SOPs, tunasema standard operating procedures, lakini sio ule ulinzi wa tahadhari kwa sababu tunasema katika vita. Ndio maana Urusi wamevunja ile kauli ambayo huwa inatumika jeshini kwamba tunatakiwa tutolee macho panapoonekana, lakini pale pasipoonekana tupatolee macho zaidi. Panapoonekana ni zile kambi za karibu na Ukraine. Pale ndipo Urusi alitakiwa aziangalie zaidi, zile zinazoonekana za karibu, zile ambazo Ukraine alipopewa HIMARS, alipopewa ATACMS, walikuwa na wasiwasi wakazihamisha ndege wakizileta huko Murmansk, ndani kabisa katika moyo wa Urusi, ambako Urusi akajua Ukraine hana uwezo wa kufika huko, ila watakaoweza kunishambulia huko labda ni NATO moja kwa moja, na wengine ambao inakuwa ni swala la vita, labda imefikia wakati wa vita. Kwa hiyo walijua Ukraine hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo attention aliweka ni nguvu chache, vitu kama vile frequency jammers ambazo kama zingekuwepo pale zipo, ndege hizi zingepoteza na zisingekuwa zina uwezo, kwa sababu zilihitaji mawasiliano ya frequency na vitu vingine na wale marubani wake ambao walikuwa wanaziongoza. Kwa hiyo nguvu ambayo iliwekwa huku ni ndogo. Kwa hiyo hata ile mifumo ya Patriot iliyokuwepo, kama badala huku anaweka mifumo labda 100, 200, huku alikuwa anaweka michache. Nadhani hii imewapiga vibaya sana Warusi na watajifunza, licha tu ya kufeli kiintelijensia kwa FSB kama taasisi ama shirika ambalo linahusika na ujasusi, ambalo lina kazi yake ni limefeli. Siku zote kazi ya ujasusi ni kuzuia hatari kabla haijatokea. Hatari imeshatokea, maana yake ni kwamba shirika hili limefeli. Kwa hiyo licha ya wao kufeli, lakini mifumo ya ulinzi ya tahadhari, precaution, ilitakiwa iwe ni mikubwa kuliko, kwa sababu tunatolea macho panapoonekana, lakini kule pasipoonekana tunatakiwa tutolee macho zaidi, kwa sababu unaweza ukapigwa by surprise, na siku zote element of surprise ni sehemu ya muhimu kabisa kwenye vita, kwa sababu unamshangaza adui yako. Ili uweze kumpiga adui yako lazima umpige pale asipotarajiwa. Kwa hiyo Hii imekuwa ni mistake kubwa sana wakati Warusi wana focus na vitu ambavyo vinaonekana, wakaacha kufocus na vitu ambavyo visivyoonekana, na hili linakuwa ni funzo kubwa sana in modern war history, katika historia ya vita vya kisasa ambavyo kusema kweli vimebadilika sana, na tunasema kwamba the rules ama zile sheria za upiganaji wa vita vya kisasa zinakuwa rewritten, yani zinaandikwa upya na zinabadilika. Kwa hiyo sasa, wakati naendelea na huu uchambuzi wangu, kuna sababu ambazo mimi nahisi zinaweza zikawa zimechangia kwamba pia kwa nini pia Urusi ilishindwa kuzuia shambulizi hili, kwamba ya kwanza ni saturation attack, ambao ni uvamizi kwa wingi sana, ndege zinakuwa nyingi, na kumbuka Urusi yakuwa ameweka mifumo mingi ya ulinzi. Kwa hiyo kama ndege zinakuwa nyingi na tunasema drone zinarushwa kwa wingi kwa wakati mmoja, kwa hiyo zinatumia ile mifumo ya ulinzi inatumia inakuwa overwhelmed, inazidiwa uwezo wake wa kujilinda, kwa sababu pia mifumo yenyewe ya ulinzi ilikuwa ni michache. Lakini pia kuna ile tunasema target confusion, kwamba kunatumika drones za dummies ama drones ambazo hazinakuwa hazina vilipuzi, zimeenda kwa lengo la kuchanganya mifumo ya rada. Lakini pia kuna ile tunaita silent coordination na low entry altitude, kwamba kuna drones zinaenda chini sana, chini ya mita 60 kutokea ardhi, ambayo hiyo ni nje ya ile radar dome ya ufuatiliaji. Kwa njia hii tunasema drone pia zilizunguruka milima pamoja na vichaka hadi zikakaribia kabisa kushambulia. Lakini pia Urusi ilishikwa na ile tunasema complacent, hakutarajia ile elements of surprise, kwamba makao kama hayo nimesema Murmansk na Volgograd yanaaminika kuwa salama na yako mbali kabisa, kwa hiyo hapakuwa na ile combat alert ya kutosha. Hiyo siku makamanda kama walikopo wapo nyumbani wana enjoy maisha, wanakula bata, hawakuwa na muda tena, ni weekend. Unaweza ukaona weekend huwa kambini wanaogopa watu wachache sana. Lakini pia electronic warfare, kwamba nasema vifaa vingi nasema vilikuwepo pia na mifumo ya jamming, pengine vilivuruga mifumo ya mawasiliano ya ulinzi. Inasemekana pengine hata zile gari pengine lilikuwa lina mfumo wa jamming, inasemekana. Mwisho kabisa namalizia na uhusika wa Marekani, yani CIA ama DOD, lakini pia na vyombo vya kijasusi vingine katika operation ya Spiderweb. Mchango wa CIA tunaweza tukasema katika uratibu ule wa logistic na targeting intelligence, kuna ripoti zisizo rasmi kutoka kwa mfano katika vyanzo kama vile Politico, lakini pia lakini kutoka Politico, lakini pia Der Spiegel, zinasema kwamba CIA ilitoa msaada wa kijasusi, yani actionable intelligence, kwa Ukraine juu ya sehemu ya kuhifadhia ndege za nyuklia za Urusi, yani zile targets, kwamba hivyo zinapatikana wapi na ziko maeneo gani, kwa sababu kutokana na ile uchambuzi wa satellite, wao walikuwa wanafuatilia kwa satellite. Lakini pia CIA walitoa ile intelijensia ya njia salama ambazo zisizogunduliwa na mifumo ya rada, lakini pia timing ya doria ya anga ya Urusi ili kuweza kupunguza kugunduliwa kwa zile drone, kwa sababu Warusi wanafanya zile doria ya anga labda na helicopters, lakini pia pamoja na ndege za kivita, kwa sababu nchi yao ipo kwenye vita. Kwa hiyo hiyo timing yote Ukraine peke yao hawana nguvu ama hawana uwezo huo. Kwa hiyo inasemekana kwamba itakuwa ni msaada mkubwa. Ifahamike kwamba mwaka 2022 mpaka 2023 CIA ilifungua kituo maalum mjini Kiev ambacho kimekuwa kinashughulika na operations za long range sabotage, na hili linaaminika kuwa ni mojawapo ya mafanikio ya kituo hicho. Lakini pia tunatakiwa tuangalie kitu kingine cha uhusika wa Marekani ambao ni Starlink ya bwana Elon Musk, ambapo yenyewe ndiyo inaunganisha mawasiliano na GPS coordination. Drone nyingi za Ukraine hutegemea GPS na data links za satellite kwa navigation ya njia ndefu, lakini pia kupokea zile go or no go orders, lakini pia kuratibu approach kwa wakati mmoja. Kwa hiyo Starlink hapa huwa inahusika kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kuongoza drone swarms ama mkusanyiko wa drone kwa ufanisi mkubwa katika maeneo yasiyo na internet ya ardhini. Lakini pia njia ya pili ni real time control kwa baadhi ya drones, kwa mfano kamikaze drones ambazo zinakuwa zikiratibiwa kutoka katika vituo mbalimbali vya Ukraine au nje ya nchi. Kwa hiyo kiufupi, bila huu mtandao wa Elon Musk wa Starlink, Ukraine asingekuwaga na uwezo wa kushambulia Urusi hata siku moja. Yani kwa zile drones za Ukraine zote zinafeli, zinakuwa hazina uwezo. Kwa hiyo Starlink ndio kila kitu, ni muhimu sana na ndio key. Na tunakumbuka kwamba ingawa Elon Musk alizuia matumizi ya Starlink kwa mashambulizi ya Crimea mnamo mwaka 2022, hakuzuia matumizi ya Starlink ndani ya mipaka ya Urusi wa mashambulizi ya kijeshi au ya kijasusi. Na hili linamaanika lilibadili kimya kimya, lilibadilika, yani inamaanika kwamba alibadilisha kimya kimya kwa shinikizo la Urusi yeye Elon Musk, kwamba baadaye tunaona Ukraine waliendelea tu kushambulia hata Crimea na sehemu nyingine. Lakini pia inasemekana kwamba hata drone hizi teknolojia yake kuweza kushambulia mule na kuwa na avionics drone kama Angels ina avionics ama mifumo ya uendeshaji kama ya Switchblade 600 ya Marekani, pamoja na drone zile za Phoenix Ghost ambayo nayo imetumika katika ambayo nayo imekuwa inatumika katika operation mbalimbali ya Marekani. Kwa hiyo zimefanana kabisa na hiyo drone za Angels ambazo zinasemekana kwamba zimeathiri ama zimeshambulia maeneo mbalimbali ya Urusi. Lakini pia kuna drone kama inajulikana kama Boba drone, hii nayo inasemekana iliweza kutumika katika hayo mashambulizi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inavyoelekea kwamba hii ilikuwa ni covert operation ya CIA kwa jina jingine, kwa namna mojawapo kwamba Ukraine anawezekana alitumika tu, na pengine kwa nini? Kwa sababu CIA ilitoa resources, ilitoa ramani, ilitoa misaada ya coordination, lakini pia na field agents wakati inafanyika lazima watakuwepo, walikuwepo pale na walikuwepo na organize, inasemekana hivyo. Kwa hiyo hii ilikuwepo ni kama proxy, Ukraine imetumika kama proxy platform, yani kama chombo cha kutekeleza madhumuni ya kimkakati ya NATO dhidi ya Russia ila kupambana nayo vita vya moja kwa moja. Unaweza ukaona Warusi kwa nini wana hasira sana. Sababu ya Marekani kwa nini amefanya hivi, moja inaweza ikawa ni kuumiza sehemu ya deterrence ya nuclear ya Urusi, yani nuclear triad, bila kuanzisha vita vya moja kwa moja. Yani hampigani vita vya moja kwa moja, lakini mwenzio kama alikuwa ana miguu miwili, umeshamkata mguu mmoja na umemtia ulemavu. Watakapopigana na wewe tayari wewe una advantage. Lakini pia kupima udhaifu wa Urusi kwa mashambulizi ya teknolojia ya chini lakini yenye impact kubwa. Na tayari Urusi wameonyesha kwamba kuna udhaifu mkubwa kwao. Lakini pia kupeleka ujumbe kwa mataifa kama vile China, Iran na Korea Kaskazini kwa silaha kubwa zinaweza kushambuliwa kwa njia rahisi. Lakini pia sababu nyingine ni kumlazimisha Putin, Rais Vladimir Putin aweze kukaa mezani, kwa sababu inafahamika kwamba Urusi siku hizi ama siku za hivi karibuni wao wamekuwa na msimamo kwamba wana matakwa yao ambao wanayataka ili waweze kufikia amani lazima yaweze kutekelezwa. Kwa hiyo pengine kwa kufanya hivi, na hichi ndio kitu cha muhimu kabisa na tunu ya Urusi, uwezo wa Urusi, ile deterrence ya Urusi kugobeka duniani. Niliwahi kutoa makala, ni moja ni ule utatu wake ambao ni nuclear deterrence ukijumlisha na madege kama haya. Sasa unavyoweza kumshambulia vitu kama hivi moja kwa moja unamtisha na kufanya pengine aweze kukaa mezani. Je, Putin atatishika na kuweza kukubali kirahisi? Ni swala la kukaa na kuona. Lakini pia inabidi kufahamika hii ni hasara kubwa sana. Ndege kama hizi 20 zinaweza zikachukua hata miaka 10 kuweza kuzitengeneza. Ikipunguza sana labda miaka 5 kuweza kuzitengeneza ama 4. Sasa unaweza kudhuru ndani ya usiku mmoja, kusema kweli ni jambo ambalo ni kubwa sana. Ndege nyingine zilikuwa ni urithi toka enzi za Kisovieti, lakini ndio hivyo zimeweza kudhurika. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa sana. Je, baada ya kufanyika hili, naona pia imefanyika shambulizi katika daraja la Kerch ambalo imebidi lifungwe kwa masaa kadhaa, ile daraja linalounganisha Crimea na Urusi. Na shambulizi hilo nalo limekuwa la kushtua kidogo, ambalo limeshambuliwa sio juu bali ni chini. Na haya yote pia nitaandalia Instagram post ambayo ukija katika Instagram account yangu ya Chima Subi, CHIMASUBI, unaweza ukakuta hizi post nimeandalia zote mpaka hili shambulizi la Kerch Bridge ambalo limeweza kufanya mpaka daraja hilo limefungwa. Haya yote ni kumlazimisha Urusi aweze kukaa mezani, aweze kuongea nao. Na Kerch Bridge hapo mwanzo ilikuwa inashambuliwa na imeshambuliwa sana. Lakini pia tunaweza tukaona mashambulizi mengine yote yakimlazimisha Urusi. Tunaona tayari majenerali wameshauriwa sana, zimefanyika operation nyingi sana kama hizi majenerali, lakini pia pengine wanaweza wakashambulia maeneo ya raia kwa sababu walishawahi kushambulia mwanzo. Ni swala la kukaa na kuona Hili linaendaje, lakini pia hili linaonyesha ni changamoto kubwa kiasi gani Urusi ambayo wanayo katika kukabiliana na hii changamoto mpya. Ana changamoto kubwa sana, FSB wana changamoto kubwa sana, lakini pia wanaonesha kama ni udhaifu. Kumbuka, unapoongelea vyombo bora vya ulinzi duniani huwezi ukawaacha FSB ni moja ya mashirika bora ya ujasusi duniani, lakini vitu kama hivi vina expose na kuonesha udhaifu wao. Kwa hiyo ni swala la kukaa na kusubiri tuone Ukraine watakuja na nini kingine. Je, kuna shambulizi jingine watalifanya ndani ya ardhi ya Urusi katika kuilazimisha Urusi iweze kukubaliana na matakwa yao, ambao kama tunavyosema ni Ukraine pamoja na Marekani, kwa sababu Marekani ndio wamekuwa wanataka wafikie makubaliano. Kumbuka kuna mkataba ambao tayari ushasainiwa wa madini na lazima madini yaweze kuanza kuchimbwa. Lakini mbali na hivyo pia Warusi wao vipi, watakubali wenyewe kwenda kukaa mezani ama wataendelea na msimamo wao ambao wamekuwepo nao siku zote? Ni swala la kukaa na kuangalia jambo hili ambalo limekuwa linaendelea, au ndio itakuwa escalation, labda Urusi atafanya mashambulizi ambayo ni makubwa sana, pengine labda mpaka hata ataweza kutumia mashambulizi ya nyuklia, kwa sababu amebadilisha doctrine yake ama mwongozo wake wa matumizi ya silaha za nyuklia, kwa pale ambapo tishio la uwepo wake likiwepo, ambao tishio la uwepo ikiwepo ni kuangamiza uwezo wake wa yeye kujilinda, anaweza akatumia nyuklia. Ni swala la kukaa na kusubiri kuona, lakini Putin tunavyomfahamu ni rais ambaye huwa ana mahesabu sana. Tunasubiria tuone counter move yao itakuwa ni ipi kwenye jambo hili. Wao wa Marekani kama wamefanya hili wamefanya, lakini wametulia. Donald Trump hajalaani chochote, lakini kipindi ambapo Urusi alishambulia ile wiki ya kwanza ya mazungumzo inavyoanza, alimuita Putin na kusema Putin ni chizi, lakini sasa hivi hamna chochote ambacho alikisema. Hii ni double standard ya hali ya juu, kwa sababu hata kule kwa Benjamin Netanyahu hajawahi kumuita chizi. Kwa hiyo kama Putin ni chizi, Benjamin Netanyahu yeye tunamhitaji. Kwa hiyo ni masuala ambayo yanafikirisha sana. Endelea kubaki nasi Simulizi na Sauti, na kukumbusha uweze kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, utufollow Simulizi na Sauti, lakini pia ni follow pia mimi Ali Masubi, Chimasubi. Ukiandika Chimasubi Instagram utaweza kuniona na utaweza kunifollow.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.